By the way, kumekuwa kuna mambo mengi sana yameendelea ku happen kwenye kiwanda cha mziki Tanzania, lakini leo tutazungumzia na kuhusiana na Vanessa Mdee ambaye aliacha game ya Bongo Flava mwaka 2020. Tutazungumzia nani ambaye anaweza kukamata pengo lake, nani ambaye anaweza kafiti kwenye level zake before kabla hajaacha muziki. So mnamo 19 Juni mwaka 2020 alikuwa msanii wa Bongo Flava maarufu kama Yas Bana Vanessa Mdee alitangaza kuachana game ya Bongo Flava rasmi kabisa mara baada ya kufanya mziki huo kwa muda mrefu. Mnamo Juni 19 mwaka 2020 alikuwa star wa Bongo Flava Vanessa Mdee alitangaza rasmi kabisa kuachana na kukaa kando na mziki wa Bongo Flava baada ya kuwa na mambo mengi. By the way, akaamua kuangukia zake moja kwa moja katika mitaa fulani vya Marekani baada ya kuachana na Juma Jux. Sasa baada ya tamko la Vanessa Mdee mwaka 2020 mpaka leo tasnia ya muziki imeshapita miaka 5, mpaka leo bado game ya Bongo Flava haijapata msanii wa kike ambaye anaweza kufit kwenye hizo level na kuweza kuliziba pengo lake moja kwa moja. By the way, bado hilo gap la msanii bado tuna hangaika nalo, ndo tunapata shida nalo mpaka kesho, kwa sababu hakuna mrisi wa moja kwa moja ambaye anaweza kusimama kwenye hiyo level, na game inabakia changamoto sana kwenye upande wa Bongo Flava kupata msanii wa kike ambaye anaweza kusimama kwenye hizo level. So Tanzania na game inapata shida sana kumpata mrithi wake kimataifa. Vanessa Mdee alishatengeneza connection kubwa sana nje ya mipaka ya Tanzania. By the way, alikuwa anafanya collaboration za wasanii wakubwa kama Nigeria, Afrika Kusini, mataifa mengine, na ilikuwa kwake ni nomo tu. Sasa ilikuwa anapanda majukwaa makubwa sana duniani. Hapa ni Expo Center, iko hoteli na Suite in Lagos in Nigeria mwaka 2029 Disemba 2010 na tarehe 29 Disemba 2016 alishatumbuiza kwenye usiku wa Sound City. Vanessa akitumbuiza kwenye majukwaa makubwa kama hayo ilikuwa gani nomu sana. Of course alishashare ile standard yake kubwa sana ambapo ilikuwa wasanii wa kike wanaperea sana. Sasa wasanii wa Bongo wengi wameshindwa kufika kwenye hizi level. That's why pengo lake haliwezi kuzibika. Though tumeona wasanii mbalimbali wamekuwa wakijitahidi, lakini by the way hakuna ambaye anaweza kaziba hilo pengo. Pengo lake ni kubwa sana. Huenda siku moja tutamuona Vanessa akirudi kwenye kuimba Bongo Flava. Sasa hili swali na kuachia wewe ambaye unatazama na unasikiliza this time around Chris Media 24, lakini pia Mfiko wa Digital TV, unaweza kufahamu hilo. Je, anaweza karudi? Though alicha kusema kwamba hawezi kurudi kwenye game ya Bongo Flava kwa sababu game hii bana ina maagano ya kishetani. Sasa nini ambacho alikuwa anakimaanisha zaidi kuhusiana na hili? Yeye mwenyewe anamaanisha anajua wasanii wengi wa Bongo wana mambo fulani vya kishetani kwenye game. Sasa pengo lake ni kubwa sana, huenda siku moja atarudi. Achia komenti yako, mimi nitapita nayo. Sasa hata leo akitangaza anarudi kwenye game, ile crown yake bado ile crown yake ya umalkia wa Bongo Flava bado ipo pale pale, itakuwa inamsubiri kwa sababu hakuna ambaye ameweza kuchukua na kuweza kumiliki kuivaa hiyo crown ya Bongo Flava kwa upande wa kike. Sasa akiwa jukwaani, Vanessa alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kulimudu jukwaa, lakini alikuwa na uwezo fulani hivi wa kufanya movement zake jukwaani, swag fulani hivi ilikuwa za kinyamwi sana. So anavyoimba mashabiki wake alikuwa na response kubwa, alikuwa na kila kitu ambacho kama msanii alikuwa nacho. Sasa mashairi yake yalikuwa ya kiutu uzima, achana hizi anazoimba bibie Zuhura, ni kitotototo sana. That's why na game inashindwa kwenda mbali. Sasa changamoto kubwa alionayo wasanii wa kike Tanzania ni kupambania angalau afike level zake, angalau before angalau afike kwenye level za Vanessa. Sasa unahisi msanii gani ambaye anaweza kusimama na kufikia na kufit level au kuficha gap lile la Vanessa Mdee? Tukutana kwenye sehemu ya section ya comments, then mimi nitapita nazo baadaye ili tuweze kuwa pamoja kabisa. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kisha ruhusu notification kwenye simu yako ili wa kwanza kuzipata update, kwa sababu tunapokuwa tunaziangusha taarifa muhimu unakuwa wa kwanza. Cha muhimu ni kuungana na sisi, kuungana na familia yetu, kisha ruhusu notification kwenye simu yako. Mimi naitwa Chris JR, Chris Junior Official, the Ghost, the man himself, Ruvuma Downtown Finest.